Wewe tafsiri gani ambayo wananchi wako waliipata, na ilikuwa nini na ilitokea lini? Anza majina.
Mimi kwa jina naitwa Constancia Samuel kutoka kijiji hichi cha Bukabuye. Mimi ndiye mwenyekiti wa kijiji hiki. Ulikuwa mwendo wa saa kama 8 hivi, nilikuwa nimemaliza kula hapo nimelala. Mtoto wangu akatoka, alikuwa anatoka kuwagawia mifugo chakula. Akasema, bibi, njoo enda ukaone kuna mti ule kule kwa Tamode umesimama. Akasema ule mti uliokauka tangu zamani? Akasema ndio. Basi na mimi nikatoka pale, nikatembea nikafika pale kwenye mti kwa sababu sio mbali sana, nikaukuta kweli umeinuka. Ulivyoinuka jinsi ulivyokuwa umesimama. Basi nikauchunguza vizuri, nikazungumza, lakini huu mti ingawaje umeinuka, lakini kuna kaukuta, maana kule chini kulikuwa na shimo. Wakati ulipobanduka hivi na upepo kule chini pakabaki na ushimo, na ile mizizi yote ilikuwa juu, na lile kule liko lala ndipo walikuwa wanakata yale manani matawi pamoja na magogo, na walikuwa wanapasua kuni. Hata siku ile nasikia walipasua kuni asubuhi. Basi wakasema hiyo nani imeinuka. Basi nikaangalia nikaangalia nikazunguka nikazunguka, lakini mimi sikushtuka wala sikuwa na wasiwasi. Kasema hili gogo huku limekuwa lizito, ndio maana limeinuka. Lakini watu wengi niliokuwa nao pale ukawa ni mshangao. Wewe unafikiria kweli ni uzito? Hapana, hapa kuna kitu, hapa kuna kitu. Basi mimi alafu sikuendelea, nikatoka nikarudi nyumbani. Baada ya kushinda hapo jioni, watu wakaja wakaja wakaja, nasikia mapikipiki mapikipiki, kwa sababu nyumbani kwangu sio mbali. Basi nikasema jamani, mbona huo mti umeleta manani, umeleta shida kwa nini? Lakini basi na mimi nikaanza kuwa na wasiwasi na mimi. Baadaye tukalala. Kesho yake nikaamka, nikakaa pale, nikapigiwa simu kutoka kwa katibu tarafa, akaniuliza, we mama, nasikia eti huko kwenu kuna mti umeanguka, umesimama. Akasema ndio, umesimama. Umekwisha fika? Nti ndio, nimekwisha fika. Unaona una hali gani? Nti mimi nimeona umesimama, sasa nijue kuna hali gani? Akasema sasa na mimi nitakuja nishuhudie. Nikasema ndio, kama unataka kuja ushuhudie uje, maana upo umesimama, kila mtu anakuja na uangalia. Basi tukakaa hapo. Jioni watoto wangu wakanipigia simu, wakaniuliza, mama, tunasikia ule mti ulioanguka pale kwa Tamode umesimama. Nikasema ndio, umesimama. Sasa mimi mambo ya kusimama nimeona, mimi sikuona kama ni ajabu, kwa sababu nilikuwa naona kwamba ule ukuta kwa vile ulikuwa kuna shimo, niona lazima urudi na mizizi yake hii ilivyo kule juu, lazima irudi kwenye nafasi yake, na kwa sababu chini palikuwa na mwamba pale chini. Basi ndipo nikakaa, hayo mambo nikayatoa kichwani. Sasa
Lakini wenzako walikuwa wanasemaje?
mimi nilikuwa
Wewe
kwa mwananchi wanasema kwamba kuna miujiza fulani, ndivyo walikuwa wanasema, kuna miujiza, kuna uchawi, kuna nini, mambo mengi yamesemeka hivyo. Kusema ukweli ni mambo ya uchawi, ndivyo wanasemaga. Basi lakini mimi sikuifikiria hata kidogo. Sasa baadaye juzi siku ya Jumatano ndipo nipigiwa simu kwamba kuna kuja mtaalamu anakuja kuangalia. Na bahati nzuri nafika pale, nilikuwa sijui nataka kupita, ndipo nikakuta huyo mtaalamu amefika. Basi na mtaalamu akachunguza, akachunguza, na mimi nikamuelezea jinsi ilivyokuwa, tukaangalia tukaangalia tukaangalia, kaondoka. Na kesho yake jana alikarudi, alinikuta mimi naondoka, nilikuwa kwenye safari zangu. Basi nikawacha wanaendelea kuangalia. Lakini pale alipoangalia akaniuliza, ule huu mti unafananaje? Nikamwambia ule mti hata nyumbani kwangu upo, uje twende tukaangalie. Tukaenda mpaka akafika nyumbani kwangu, akauangalia ule mti, akakata hata majani yake, akaniuliza unakwenda kwenda? Akasema lakini huu mti nyinyi wakati wa zamani huku si walikuwa wanatengeneza nani zile nani nguo za kuvaa zile zamani walikuwa wanavaa kama nguo. Ehe, sisi tunazeta mbugo. Basi nikamwonyesha nti ndio, nti lakini huu una makovukovu kama ule ulioanguka, lakini kuna ule mzuri ambao hauna makovukovu. Tukaenda mpaka tukafika kwa Mwalimu Amos, ulikuwepo mti mwingine mzuri. Akasema unaona huu ni mzuri ambao unaweza ukatoa magamba yake ukatengeneza. Akasema ndio, huu nani mti unatumika hata huko Uganda unatumika sana. Akasema ndio.
Basi lakini uzito wake, lakini kwa vile nimekuwa hivi, kwa kweli mimi nilivyoangalia hii mti umekuwa na uzito. Sidhani kama kulikuwa na kitu chochote cha kusema kwamba cha ajabu, lakini kwa sababu ni kitu kimeingia kwenye kijiji, lazima kitushangae. Lakini watu wa kijijini humu mambo mengi ni uchawi. Hilo ndio najua, ndio wanasimamia, sio kitu kingine, wanasimamia uchawi. Na mambo yao wamesema uchawi, ndio maana unakuta jana wakaleta maviwa, sijui wameweka makao, wameweka nini, kusudi tuogope, tukimbie, sijui kijiji, sijui tufanyeje. Watu wachawi hapa Bukabuye mupo, mnaleta shida.
Kwa majina naitwa Francisca Francis, ni mwanakitongoji wa kijiji Mishenye, kata Bwanjai. Taharuki tuliyoipata sisi wana kijiji ni kwanza tulipata mshangao kuona mti umeshamaliza miaka 2 halafu ukawa umeinuka. Tukawa tunajiuliza hiki ni kitu gani? Maana kila mtu alikuwa anasema la kwake kuhusu huo mti. Maana mti hauwezi ukawa umeshalala chini halafu ukasimama tena ghafla. Maana tuliona kwamba mtu asubuhi ameingia pale amekata mti, mara umesimama, ikawa imetupa taharuki, maana kila mmoja akawa anaogopa, mpaka hata hadi kumtuma mtoto ulikuwa unashindwa kumtuma mtoto kutokana na hilo. Baada ya kuona hilo tukio, sisi tulimaanisha kwamba tuliona kama ni mazingaombe fulani, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Hivyo ilitupelekea wananchi kuwa na taharuki mpaka ikaanza kuingia kwenye vyombo vya mtandao. Taarifa hadi walioko nje ya mkoa wakawa wanapata taarifa kwamba kimetokea kitu cha ajabu ndani ya kijiji.
Sasa elimu mlioipata
Mimi kwa jina naitwa Dionysius Ruranyagira Modesti, ni mwanafamilia katika eneo mti uliosimama. Ule mti mimi ulisimama siku ya Jumapili. Baada ya kutoka kanisani, nikapiga simu na majirani, akasema njoo nyumbani kwenu kumetokea maajabu. Maajabu gani? Akasema wewe njoo ujionee. Nikaenda nakimbia, nikafika kwenye pale mti, nikaangalia. Basi nikamwambia mzee Pasiani, kamwambia naona sio maajabu kwa sababu mti ulikodondokea huku kuna ni mlima. Mi biashara yangu mi nakata miti na kupasua mbao. Kasema miti inayoangushwa na upepo kama hiyo, wakati mwingine ukipunguza matawi na ukipunguza pingili tatu kama nne, kile kinachobaki na kinarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nikaona mimi kwamba sio maajabu kwenye mti kama huu, ni vitu vya kawaida, wala mshangae. Nikachukua nikaenda kamwambia baba, nikamkuta baba, baba akasema mimi sijawahi kufanya nini kuliona jambo kama hili. Kama nakutana na mama pale, kamwambia mama usiogope, ni jambo la kawaida. Baadaye nikamwambia watu mimi sikai pale kwa baba, nakaa sehemu nyingine. Nikarudi nyumbani. Mimi nikaona pengine ni jambo la kawaida. Lakini nilipotoka hapo nikasikia mapikipiki, magari vinakuja, watu wengi mara kwa mara. Basi kasema basi ngoja watu fanye nini, waendelee kushuhudia. Lakini ile siku ya jana wakasema kwamba kuna magari yamekuja tena, watu wapo wamekuja kushuhudia mti. Kanga ni watu gani tao wamekuja? Sema basi, kasema nenda msaidie babako angalau kutoa maelezo huu mti unavyo ufahamu. Basi nikafika pale, kuja kufika kwenye mti nikakuta kuna vitunga vinne na mafungu kama manne, kuna kawa, kuna madawa gani na nini na nini. Basi kasema sasa hawa wanataka kutuchonganisha kwenye familia. Kamuuliza baba, we baba, aliyeweka vitu hivi unamfahamu? Akasema wala mimi sijaviona. Kamwambia mama, hivi aliyeviweka mtu anamfahamu? Akasema wala mimi sikujua ni nani, lakini sisi tumevikuta, kumekuja baba mmoja akaniita akaniuliza kwamba hivi tunavifahamu. Akasema mimi sivifahamu. Akasema tufanyeje? Akasema una maji ya baraka ambayo tunatoa kwenye kijoga. Akasema yapo. Basi kaleta maji ya baraka tukayamwagia. Kulikuwa na pacha mwingine na mimi nazama pacha, tukayachana chana. Sasa nikafanyaje? Tukaamua kwamba tuyapige moto na ule mti ili kuondoa ile ghasia. Tukaona kwamba yakiendelea kukaa hapa wanaweza kaua hata mtu hata nini, wakaweka hapa tena ikawa vurugu kwenye familia yetu. Kwa hiyo tukalichoma moto. Nikaona kwamba mimi nilifurahi kwa sababu niliona kwamba hali minongono kafanya nini, yakawa mfanya nini, yamepungua na hali imetulia.
kwa hali imetulia.
Lakini kwa wataalamu walivyokuja, walivyochunguza wakatoa majibu, mimi binafsi na familia tunashukuru sana kwa sababu ya zile imani za kishirikina ambazo wameanza kuzileta kwenye familia yetu.
Nadhani kila mmoja amepata majibu na ameridhika kabisa. Kwa hiyo mimi nafurahi sana, mambo yamekwenda vizuri.
Mimi naitwa Profesa Nelson Boniface, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayeshughulika na masuala ya utafiti. Baada ya kusikiliza maelezo ya mtaalamu na maelezo ya baadhi ya wananchi, wamepata elimu ya kutosha kwamba hakuna swala la kishirikina au miujiza au uchawi uliotokea hapa kijijini Bukabye, isipokuwa kuna maelezo ya kisayansi ambapo ule mti ambao ulikuwa umeanguka tangu 2022 na juzi siku ya Jumapili ukasimama tena, kwa maana ni gogo lilikatwa matawi na kurudi sehemu yake, umedondokea kwenye ufa wa mwamba uliokatika na kurudi kutokana na uzito wa mizizi ambayo ilibaki juu inaelea, ikarudi ikasimama kwenye shimo lake. Kwa hiyo tunaomba wananchi wenzetu mlielewe hilo kwamba mti umesukumwa na uzito wake wenyewe na umerudi, na walio wengi hapa wametoka wameelewa, na tunashukuru hilo, na tunawashukuru vyombo vya habari. Tunaomba mkaeneze hizi taarifa kusudi hata ambao hawapo wakapate elimu hii. Asanteni sana.